Anaitwa Thomas Kimburu, ni mwanamuziki ambaye sasa anamtumikia Mungu katika moja ya kanisa lililopo Dar es Salaam. Nilikutana na Thomas Kimburu mwaka 2016. Wakati huo mimi nilikuwa bado ni kijana mdogo na nilikuwa sijaanza kazi, na wakati huo sikuwa na sehemu yoyote ya kuniingizia kipato na nilikuwa nakaa kwa kaka yangu. Ndipo ambapo kaka yangu alinipatia chumba kimoja katika moja ya nyumba ambayo tulikuwa tunaishi, akanambia, dogo, unaweza kufanya muziki, so anza kufundisha muziki kupitia hiki chumba. So I labeled it Talent for Life Network. Of course I started it as a network. Ndio nilipokutana na Thomas, alikuja kama mwanafunzi wangu, nikaanza kumfundisha namna ya kupiga piano. At that time alikuwa ajui, alikuwa mweupe sana. But I thank God Mungu alinipatia nafasi ya kupanda mbegu ndani yake ya namna ya kupiga gitaa, I mean kupiga kinanda kanisani, na nikamfundisha baadhi ya basic notes, note values na vitu kama hivyo. Baadaye akaanza kumove on na akaanza kufanya vizuri. Nimekutana na Thomas Kimburu literally amesha grow, ameshakuwa ni mzuri sana kwenye eneo la music and now is ministering at one of the churches in Dar es Salaam. He's doing the best. Video inayofuata utamuona jinsi ambavyo anafanya vizuri sasa.
Kuna vitu vikubwa ambavyo nafundishwa ambavyo hivyo vya kutakiwa kwenda kufundishwa huko chuoni huko kulipa mamilioni ya pesa, lakini hapa ni ada nafuu tu. Karibu sana ndugu yangu, ngoja nikupe kakionjo ambacho nilifundishwa.
Okay, sasa huyu ndiye Thomas Kimburu ambaye sasa anafanya huduma.
Emmanuel, you are brave with King. Emmanuel, Emmanuel, yeah, Emmanuel, your name is King. Emmanuel, Emmanuel, yeah, Emmanuel, you are name to be praised.
Nimejifunza kwamba mchakato wa kuanzisha kitu sio rahisi. Unaanza kitu katika mazingira duni na hafifu sana, alafu kinakuwa taratibu. Trust your humble process, trust your beginning, your humble beginning. Hatua moja huwa inaanzisha hatua nyingine.
Nagusagusa angalau baadhi baadhi. Kwa hiyo karibu sana, sio jambo la mchezo. Karibu sana. Kozi ya wiki 2 lakini ni kama ya miaka 2. Kuna vitu vikubwa ambavyo nafundishwa ambavyo hivyo vya kutakiwa kwenda kufundishwa huko chuoni huko kulipa mamilioni ya pesa, lakini hapa ni ada nafuu tu. Karibu sana ndugu yangu, ngoja nikupe kakionjo ambacho nilifundishwa.
Emmanuel, Emmanuel, yeah, Emmanuel, you are brave with King. Emmanuel, Emmanuel, yeah, Emmanuel, your name